Gari hilo lenye usajili wa namba T802 EHR linalofanya safari kutoka Moshi kwenda Geita liligongana na gari hiyo kwenye makutano ya mataa ya barabara kuu ya Mwanza na Sepuka Singida mjini. Na hapa muuguzi kiongozi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida anathibitisha kutokea kwa kifo hicho.
Hata kama taa ziwaruhusu, zikishaangalia mna nalitu yoyote hata zinavunja zinatembea. Hizi zinavunja.
Sasa kama angalii taa atakuwa amefuata.
Ni kweli tulipata taarifa ya ajali mnamo saa 5 usiku kwamba magari mawili Frester na gari ya mizigo ya Canter IT imegongana maeneo ya Sabasaba Mataa. Tumefika pale kitengo cha dharura tukakuta dereva wa IT ambao gari ya mizigo tayari ameshafariki hapo hapo, ila hakuna majeruhi katika gari la Frester wala sehemu nyingine yoyote katika eneo la tukio, ambayo majina yake ni Kathbert Lukaliko Mwangusi, ana miaka 58, ametokea Pwani na tulimpokea akiwa ameumia sehemu za kichwa na ameungua upande mmoja wa kushoto.
Katika hatua nyingine, Bi Asha anaeleza juhudi walizochukua hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida na anatoa wito kwa ndugu kufika kuchukua mwili wa marehemu.
Mwili tumeuchukua, tumehifadhi huko mochwari na tayari ushapatiwa matibabu ya kimochwari, kwa hiyo tumehifadhi huko. Tunasubiri ndugu waje wamchukue marehemu.
Ndugu mtazamaji, nimefika hapa kwenye kituo cha bodaboda ambacho kinaitwa kituo cha bodaboda cha Sabasaba. Kipo karibu kabisa na haya mataa ambapo ajali nyingi zinatokea. Hebu tuwasikilize hawa madereva bodaboda wana kipi cha kutueleza.
Askari wakiwepo pia na CCTV camera zikiwepo na masaa 24 askari awepo, kwa sababu ni ajali nyingi sana zinatokea usiku endapo mabasi ya kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam, pia wakati mwingine hawaheshimu taa za barabarani.
Watu ikiwezekana bwana, kwenye haya mataa waweze kutufanyia utaratibu, awepo hata trafiki hapa ili kwa ajili ya kuzuia ajali za mara kwa mara, ili na watoto wakiwa wametoka zao shule waweze kupitishwa kwa urahisi zaidi.
Ningeomba serikali iongeze juhudi kuongeza umakini wa hali ya juu, kwa sababu watu waheshimu mataa, watu waheshimu sheria. Wangeweza weka hata kamera pale kiasi kwamba mtu akifanya tukio inakuwa ni rahisi kulitatua.
Hapa sisi tunaomba tu watutengenezee kamera kama ikiwezekana, na watuwekee na askari mmoja tu hapa. Sisi tunachoomba ni hicho tu basi.
Kwani tatizo nini?
Eh?
Tatizo nini mpaka weke?
Tatizo watu waheshimu taa. Ndio hicho.
Juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Singida kuzungumzia tukio hilo mpaka tunaenda mitamboni zinaendelea. Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.